Mkadumishe utawala bora, msiwe viongozi wanyanyasaji, unyanyasaji wa aina yoyote. Kiongozi katika serikali ya awamu ya sita iwe ni marufuku kusikia anahusishwa na unyanyasaji wa kingono kwa watumishi wa hali ya chini au unyanyasaji wa aina yoyote kwa watumishi. Ipo minong'ono kuwa baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri na watendaji wanaingiliwa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya katika majukumu yao. Napenda kuwakumbusha kuhusu umuhimu wa kila kiongozi kuzingatia mipaka na majukumu yake katika utendaji wa kazi.
Katika kipindi kilichosalia cha kufunga mwaka, kila halmashauri, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaitoa rai kwao wakaweka mkakati wa kuhakikisha wanakusanya mapato ya ndani. Tuliweka lengo la mwaka ili kuhakikisha kwamba wanaifikia bajeti hiyo. Tuliweka lengo la trilioni 1.01, na kwa sasa tunaendelea kuwafuatilia, na naamini kila Ijumaa sasa mnajua tunaelekea upande gani, na kwa kweli hicho kitakuwa ni kipimo kikubwa sana cha kuangalia uongozi katika mamlaka zetu za serikali za mitaa.
Leo katika kundi la waheshimiwa madiwani ni zaidi ya miaka 12 iliongezwa 100,000 na kufikia 350,000. Tunaona ni vyema sasa serikali ikaangalia namna sahihi au namna nzuri ya kuweza kusaidia kuboresha na kutengeneza tija. Lakini pia katika kundi jingine la wakurugenzi, kati ya mshahara au marupurupu ya mkurugenzi na mkuu wake wa idara tofauti ni 100,000 tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, makundi haya mawili ni makundi ambayo yako katika grassroots. Ni vyema serikali sasa ikaangalia namna ya kuweza kuboresha na kuweza kuendelea kuweka fedha na kuendelea kuweka motivation kwa watu hawa na makundi haya, hususan haya makundi ambayo yanawajibika na wananchi moja kwa moja.
Nataka kuambia tu mpaka sasa hivi tumeshapanda miti 550,000, maanake lengo la miti milioni 1 nchi nzima litafikia. Na vile vile hii kampeni iliyo endelevu, tumeanzisha kampeni katika shule za msingi tukishirikiana na TAMISEMI, na katika shindano hili tuna kauli mbiu yetu "Kuza mti tukutuze", na tumetenga zaidi ya milioni 472 kwa ajili ya wale ambao wataibuka ni washindi.